Msanii wa muziki wa Bongo Flava kutokea Records label ya WCB Wasafi, Official Zuchu, kwa mara ya kwanza kupitia kwenye Insta story kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram ameonyesha makazi yake mapya, na sasa inaelezwa kuwa huenda akawa ndio sehemu ambao anapoa kwenye mjengo fulani hivi wa thamani ya zabibu, thamani ya mamilioni kutokea jiji sukari, jiji la lawama, la raha na karaha la Dar es Salaam. Official Zuchu kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, kupitia kwenye Insta story ameshare pics ambazo zinaonesha sehemu ya nyumba hiyo ya kifahari ambayo mara moja imepigiwa mstari kama sehemu ya pango ambalo au hekalu ambalo atakuwa anaishi Zuchu kutokana na sehemu ya kazi yake ya sanaa. Maswali yamekuwa ni mengi sana, na miongoni mwa vitu ambavyo vinazungumzwa hapa moja kwa moja ni kwamba nguvu kubwa zaidi ambayo ameipata ni pengine kutokana na jitihada za kufanya vizuri sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava katika siku za hivi karibuni. Na tunafahamu Official Zuchu anaingia kwenye orodha ya kuwa miongoni mwa wasanii wachache zaidi kutokea nchini Tanzania wanaotengeneza mkwanja mrefu sana kwa mwezi. Hii ni kutokana na kazi zake kufanya vizuri zaidi kupitia kwenye all digital platform, iwe ni kwenye YouTube, kwenye Audiomack, kwenye Tidal, umeona na kwenye mitandao mingine kama ya Spotify na mingine ambayo anaonekana kufanya vizuri sana kutokana na watu kuweza kusikiliza kwenye Boomplay and stuff. Sasa hii imekuwa ni headlines kubwa sana ambayo inamhusisha Zuchu, na anaingia kwenye orodha ya artist ambao wanapoa sehemu nzuri, yani miongoni mwa wasanii ambao wanaishi katika maeneo mazuri sana kutokana tu na investment ama ubora wa uwekezaji ambao wao wanaonekana kuweza kuufanya. Inawezekana haya akawa ni matunda ya usimamizi wa kiwango cha juu zaidi kutokea ndani ya records label ya WCB Wasafi. As we know that kwamba Zuchu ni msanii ambaye it's within a 2 years right now yuko kwenye game ya muziki wa Bongo Flava na ameonekana kuwa na mafanikio makubwa sana. Hadi sasa hivi sehemu ya mafanikio makubwa ambayo anajivunia Zuchu ni pamoja na kufikisha subscribers milioni 1 kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa YouTube, ikiwa ni within, yani ndani ya mwaka mmoja, yani kabla ya kufikisha mwaka mmoja tayari ameshagota zaidi ya subscribers milioni 1 kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa YouTube. Na sasa hivi tunaona ni kwamba ameingia pia kwenye headlines za kuwa miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye game ya muziki ya Bongo Flava, na just like hiki ambacho anakifanya kinaonekana kuweza kumlipa kwenye kiwango kikubwa na cha kipekee zaidi, unaona. So Zuchu ni miongoni mwa dada ambao wanatajwa kuwa ni sehemu ambao wanaonekana kufanya hivyo. So kupitia kwenye hiyo short videos ambayo ameshare kwenye Instagram story yake anasema home, yeah, then emoji ya love, ni kwamba hiyo ndio sehemu ambayo atakuwa anapoa Zuchu hapo. Ukipita kwenye uwanja wa comment kwa baadhi ya wadau wameonekana wengine kufurahia sana hatua za kufanikiwa au hatua za mafanikio ambazo Zuchu mwenyewe amekuwa nazo baada ya kuonesha mjengo ambao atakuwa anapoa, yani sehemu ambayo atakuwa anaishi yeye. By the way, hii itakuwa ni sehemu ya kupanga in fact way, kwa sababu haijapigia mstari moja kwa moja watu wanasema kwamba ni kwake au la, lakini sisi wenyewe tunajaribu kuwaonyesha hapa sehemu ya matukio kile ambacho kinaonekana, and inaweza ikawa ni sehemu ambayo atakuwa analipa pango kama bosi wake DiamondPlatnumz anafanya mchakato wa kuweza kulipa pango, maana sio kitu kidogo pia kuweza kupambana hadi kufikia hatua ya kuweza kusimamisha mjengo kama huo. It's not a joke issues, it's not a joke deal. Inabidi upambane kwelikweli, yani ukazane kiume kuliko kawaida au ukazane kike kuliko kawaida ili uweze kuvuna jambo hilo. DiamondPlatnumz kupitia kwenye ukurasa wa Instagram anaonekana kumpongeza pia Zuchu that anamuita sukari ya kile ambacho kinaonekana kuendelea kufanyika kutokana na ubora wa yeye kupiga hatua siku hadi siku katika mazingira haya. Kibongobongo stories zimekuwa ni nyingi sana kwa artist, yani kufanikiwa kujenga ama kupanga nyumba ambazo wao wanakuwa wanaishi za kifahari, si ndio eh? Zamani ilikuwa watu wanaingia kwenye sanaa sababu wana vipaji, na ndio maana tulikuwa na wasanii wachache ila wenye uwezo mkubwa sana kwenye game. Ila sasa hivi mtu maisha yakiwa magumu anakuwa msanii ghafla, utasikia naimba mara anaigiza, unaona eh? Ndio hapo sasa hivi wasanii wengi wenye uwezo wachache yani, afu wengi wanaonekana kuwa zuu zuu zuu, azo mataa azo kitaa. Sasa mchongo wa kumiliki nyumba ama mchongo wa kupanga nyumba kibongobongo umekuwa ni kawaida sana yani, na wasanii wamekuwa wanasifiwa sana wanapoonekana wao wanakuwa wamepanga nyumba. Hebu ngoja nikupeleke pale nchini Nigeria. Kuna msanii mmoja anaitwa Fireboy DML. Huyu ni artist kutokea pale nchini Nigeria. Of course huyu ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri kutoka pale nchini Nigeria kwenye daraja la kati. Sasa huyu jamaa anamiliki nyumba, yani kama ambavyo inaonekana hapa kwenye screen board yako kwenye kifaa ambacho unatumia kutizama kupitia kwenye YouTube. Imagine huu ni mjengo ambao anamiliki Fireboy DML kutokea nchini Nigeria. Na sio kwamba ni msanii mkubwa sana, ila maisha anayoishi sasa hivi ni maisha ambayo anaishi kwenye nyumba hiyo ambayo ni ya kwake yani. Si inaeleweka vizuri? I say wenzetu wanaishi sana yani, na washikaji wenzetu wanaishi na wanapata mafanikio kupitia vipaji vyao kweli kweli ambavyo wao wanaonekana kuweza kuvipambania na kuweza kuvisogeza mbele kwenye jamii. Lakini kibongo artist ambaye unakuta anamiliki nyumba kama hii ni wachache sana. Zaidi ya wengine wanaonekana kufurahia kupanga, yani mtu akiwa ameenda kupanga anafurahia, unaona eh. Mtu ambaye akiwa ameenda kufanya pangisho anafurahia sana. Lakini pia kuna watu wengine ambao wanafurahi zaidi, wale ambao wanaonekana kuwa wamepata mchakato wa kuweza kukamilisha nyumba. Mfano kama artist kama Shilole ni miongoni mwa wasanii ambao wamekamilisha makazi yao na wanapoa sehemu nzuri sana, sehemu yake ya kwake yeye, yani ambao amejenga na amelipa kiwanja na analipa wanasema nini ile pango kodi ya majengo just like kwa mwaka kupitia kwa watu wa mamlaka ya mkusanyo wa mapato Tanzania TRA. Yes, Fireboy DML kutoka Nigeria. Sasa mtangazaji wa zamani wa Wasafi FM na Wasafi TV ambaye hivi sasa anahudumu kupitia kipindi cha Empire pamoja na Gerezani kutokea E-Media EFM, JONIJOO amekuja kutoa maoni yake kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram wa Abi One The Best kuhusiana na kinachoonekana kuweza kuwafelisha artist wetu kushindwa kumiliki nyumba zao. Unaona, kushindwa kumiliki nyumba zao, yani ile straight kuweza kumiliki nyumba zao, na wao wanaishia kupanga katika mazingira ambayo yanaonekana. Hoja zinaweza zikaja hapa kwamba oh, sasa JONIJOO anasema kwamba watu wamiliki nyumba zao wasanii, yeye amejenga, lakini hilo sio la muhimu sana kwa sasa hivi. Cha muhimu ni kuzungumza ni kwamba kuhusiana na huu mchakato ambao unaendelea kuzungumza na kupigia mstari kwa sasa hivi. JONIJOO anasema management ina roho safi, hakuna mikunjo, then akaweka emoji za kuchekelea katika eneo hilo. Then Abi akasema hilo nalo jambo kubwa sana. Tafsiri yake ni nini? Ili wasanii wafikie hatua ya kuweza kumiliki nyumba kama hizi na kuachana masuala ya kupanga. Manake JONIJOO anatuweka wazi kwamba inabidi management za wasanii wetu kibongobongo wafungue mioyo yao, yani wawe na mioyo safi. Yani artist akiwa anafanya vizuri kwenye digital platform, anauza game zake, anauza vitu vizuri, maana yake ule mkwanja ambao anauza inabidi uspoil out, yani apewe mzigo ule na mwisho wa siku aweze kunufaika yeye. Tunafahamu anaponufaika msanii, pia hata watu wake wa karibu wananufaika pia as a managers ama management ambao wanaonekana kumsimamia. Lakini JONIJOO anataka kuaminisha umma ya kwamba inawezekana management za wasanii wengi kibongobongo hazipray ile fair, yani ile kiroho safi kama ambavyo management za wasanii kutokea nchini Nigeria na wao wanafikia hadi hatua ya kuweza kumiliki nyumba katika mazingira ambayo yanaonekana kwao, alafu huku kwetu wasanii wanaenda kupanga nyumba as ghorofa kama ambavyo Zuchu ameenda kupanga, unaona na mambo mengine hayo. Tofauti imekuwa hiyo katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kupigia mstari hapa. Kwa hiyo unaweza ukaona dhima kubwa ambayo inaonekana hapa ni kwamba kinyongo cha managers ama management ambacho kinaonekana kwa mujibu wa JONIJOO ni kama kinawachelewesha sana wasanii wetu kuweza kufika na kufanikiwa kwenda mbali zaidi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Unaweza ukawa unaipigia mstari hiyo kwenye kiwango chako ambacho unakiona na namna gani ambavyo inaongea, au sio? Maoni mengine ambayo JONIJOO ameweza kuyazungumza ni hayo, na tafsiri yake ni kwamba managers ama watu wengine wapunguze mikunjo yani, au wapunguze roho mbaya yani, kwa sababu kufanikiwa kwa artist ni kile ambacho kinaonekana msimamo pia wa wale watu ambao wanamsimamia. Hata msanii akifanikiwa na akisogea mbali zaidi, manake mafanikio yanakuwa ni makubwa zaidi na zaidi, au sio? Huku akipanga tu maghorofa kelele kibao yani, au sio? Fireboy ni msanii wa daraja la kati, sio msanii mdogo pale nchini Nigeria. Lakini management za Bongo zinaonekana kama kuzingua, sio kila kitu inaonekana. Wanasema kwa picture inawezekana ikawa ndio hivyo, wasanii wanapanga, wana mention kama inawezekana ikawa hivyo kwa Nigeria, lakini tumeona hiyo ni tofauti sana kwa upande wa Nigeria, au sio? West kumiliki mjengo kama huo sio kitu cha Mchezo mchezo sana, lakini wasanii wengi wa Nigeria wanatajwa kuwa ni wasanii ambao wana mafanikio makubwa, na ndio maana Nigeria wana uwezo wa kuibua wasanii as upcoming artist huku kibongobongo kwetu, wasanii wapya kila msimu, kila mwaka, na wanafanya vizuri sana kwenye game ya muziki wa Nigeria, Afrobeat kutokea kule. Nadhani pia sera ya nchi yao juu ya maslahi ya wasanii wao, yani zile copyright, endorsement na mwitikio wa raia, kwa maana ya considering population Nigeria, airtime ya wasanii wao wa ndani, kwa hisani fulani hivi jamaa watakuwa wameyaweka sawa sana haya. Msanii kama sio kwa nia mbaya, Afande Sele, Feruz, Daz Barbers, Q Chief, Chidi Benz, Juma Nature, Gangwe Mob walipaswa wawe mbali sana kutokana na ile themes of copyrights, endorsement na mwitikio wa raia, yani considering population ya Nigeria au considering population ya Tanzania iwape feedback ya returning ya investment ya kipaji ambao wao wanakuwa nacho. Kuwa mwanamuziki ama una kipaji sio lazima pia sana pengine kuwa vimekupatia pesa. Wakati mwingine ni ngumu sana kujua mtu anapataje pesa, ndio maana watu wengi hawapendi kufuatiliwa utajiri wao. Kwa hiyo usiogope wala usisikitike sana kuhusiana na mchakato ambao unaopambania, ipo siku unaweza ukasimama. Wewe una maoni gani kuhusiana na hii pinpoint message ambayo Jonijoo ameipeleka kwenda kwa management za artist wetu pamoja na wasanii kuhusiana na poor management na vinyongo vya management zetu zinaonekana kuwachelewesha sana wasanii wetu kuweza kufikia mafanikio? Dondosha comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Maana ya mwezi Mpapuki.